Idris Elba anakuja na anakuja kweli. Tutakuwa na sasa, sijui mtahitaje Zanwood au nini sijui lakini anakuja na anakuja kudevelop hicho kitu. Hivi karibuni nilikuwa Arusha Park na mtu anaitwa Jin Dong, ni Mchina. Huyu ni mcheza sinema maarufu sana kule China. Nilikuwa naye Arusha Park, tukashoot film pamoja, inaitwa Karibu Kijiji cha Milele. Hiyo film itakwenda kutafsiriwa Kichina, itaoneshwa kwao, itaingizwa maneno ya Kiswahili, itaoneshwa kwetu, na hii film tunategemea itavuta wageni wengi wa China. Wachina wana watalii kama milioni 10 a year wanaotoka kwenda kutembea. Kati ya hao tukipata viji milioni 3 tu, sisi haba. Lakini sasa tufanye kazi ya kujenga mahoteli ambayo wakifika watahisi wako nyumbani, pamoja na kutaka kujua utamaduni wa nchi waliopo au kuambrace utamaduni wa wengine, lakini wanajihisi comfortable wakiwa kwenye hoteli ambayo lugha ni hiyo hiyo, chakula ni hicho hicho, na anapata mapokezi kwa lugha anayoifahamu. Kwa hiyo tunategemea mambo zaidi yanakwenda kukua, lakini nasi tujipange vyema. Tatizo letu tunakwenda kuhamasisha maendeleo yanakwenda mbele zaidi, sisi bado tunajiburura huku miguu. Kwa hiyo tujipange vyema, tuende na ulimwengu unavyokwenda. Kwa nawaambia wakuu wa mikoa jana, ulimwengu sasa unabadilika kwa kasi. The new world economic order is here, na mapinduzi ya nne ya viwanda yapo Afrika. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa kutumia hizo fursa na kujijenga kama walivyotumia wengine wakajijenga. Shukrani zangu za mwisho kwa ujumla ni kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa ku keep moving na wimbi la maendeleo. Mimi niwatie moyo kwamba keep moving, tuko pamoja, tutashirikiana kila inapobidi, na maendeleo kwetu ni lazima, kwa hiyo hatuwezi kubaki nyuma. Mwisho kabisa, kwa heshima na taadhima, nitamke sasa kwamba Kwanza Resort imefunguliwa rasmi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.